Kutibu tatizo la vidonda vya tumbo hatuhitaji dawa kali wala mitishamba. Mgonjwa wa vidonda vya tumbo inatakiwa afahamishe tu kwamba ni chakula gani atumie na kipi asitumie. Ni kwa nini chakula? Ni kwa sababu chakula ndio kitovu cha uponyaji wa shida ya vidonda vya tumbo kwa 100%. Uwepo wa asidi kwenye vyakula tumekuwa tukitumia kama kigezo kikubwa sana katika kuwaambia wagonjwa wa vidonda vya tumbo watumie chakula gani na wasitumie chakula gani. Licha ya kufahamu kigezo hiki, bado swala la kutambua kwamba chakula hiki kina asidi ama hakina asidi kimekuwa ni mtihani mkubwa sana kwa wataalamu na wagonjwa kwa ujumla. Kwa kutambua uwepo wa tatizo hili, ndio maana nikaamua nitengeneze video maalum mahususan kwa ajili ya kumwelekeza mgonjwa kwamba ni namna gani ataweza kutambua kwamba chakula hiki kina asidi ama hakina asidi pasipo kuchanganya mahali popote. Nikusihi tu kama utapendezwa na content ya video hii, basi usisahau kulike video hii na kuishare kwa watu mbalimbali, lakini pia isupport channel hii kwa kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, gonga na kwenye kengele, lengo unapata nani taarifa ndani ya wakati kila wakati napokuwa nimekuletea video zangu ambazo zina mafundisho mbalimbali. Utajuaje kama chakula hiki kina asidi? Swali hilo tuende sambamba. Vigezo vikuu viwili vinatumika: uwepo wa protini kwenye chakula na madini ya phosphorus. Wanasema katika tafiti, protini na phosphorus, madini ya phosphorus kwenye chakula ndio ambayo huwa anatupatia vitangulizi vya asidi mwilini. Kwa nini protini na phosphorus? Naelezea kigezo kimoja baada ya kingine. Nikianza na protini. Protini tunazo za aina mbili ambazo zinapatikana kwenye vyakula vya wanyama na ambazo zinapatikana kwenye vyakula vitokanavyo na mmea. Protini tuko nayo na wanyama tunaita ni protini tata, ni complex protein. Kwa nini ni tata? Ni kwa sababu mifumo ya wanyama wote ni tata, ni complex systems. Kwa hiyo kwa tafasiri hata protini inaunda mifumo hiyo huwa ni tata, tofauti na protini kutokana na mmea. Nikufahamishe, protein imeundwa na vipande vidogo vidogo ambavyo tunaita kwamba ni amino acid. Kwa hiyo unapokuwa umeivunja vunja protein, mwisho wa siku inatetea ni amino acid, ni acid tayari. Kwa hiyo wingi wa protein kwenye chakula chakula hiki kitakuwa na asidi nyingi kuliko chakula ambacho kina protein ya kawaida. Pili, kwenye hapo kwenye kipengele cha protein. Protein hii mengenye tumboni inahitaji uwepo wa asidi. Asidi inahitajika ili kusudi protein iweze kumengenywa. Wingi wa asidi utakaozalishwa tumboni utategemeana na kiwango na aina ya protini uliokula. Vyakula vitokanavyo na wanyama vimesheheni protini nyingi na protini tata, hivyo vitahitaji asidi nyingi sana ili viweze kumengenywa. Nimekuwa nikiwaonya watu kusema kwamba ukinywa maziwa kwamba inasaidia kwenye madonda ya tumbo, huwa nasema kwamba maziwa hayasaidii kwenye madonda ya tumbo kwa sababu yamesheheni protini tata, complex protein. Kwa unapokuwa umekunywa maziwa kwa wakati utaona unafuu kwa sababu ile asidi itapambana na protini ile. Lakini kwa hiyo protini ni tata, basi itasababisha kuzalisha kwa asidi zaidi. Ndio na baada ya kama nusu saa moto huwa unapanda tena. Kwa hiyo protini tuko nayo na nyama kama nyama za aina zote, maziwa, mayai, samaki na dagaa, ni kwamba vyote vimesheheni protini nyingi tata. Kwa hiyo hivi vyote vimesheheni asidi. Kwa kutumia kigezo hiki cha masuala ya protini, maana yake vyakula tukanavyo na wanyama vina asidi zaidi kuliko vyakula tukanavyo na mimea. Tafiti wanasema acidogenic food, vyakula ambavyo vina asidi ni nyama na vyote ambavyo vinatokana na nyama, mayai, samaki na baadhi ya nafaka chache. Kwa hiyo hiki kilikuwa ni kigezo cha kwanza kwamba vyakula ambavyo vimesheheni protini nyingi sana ni vyakula ambavyo vina asidi zaidi. Kigezo cha pili, madini ya phosphorus. Madini ya phosphorus ndio ambayo huwa yanaashiria asidi, wakati madini ya potassium huwa yanaashiria alkaline. Kwa hiyo basi phosphorus ipo kwenye vyakula tunavyona na wanyama, vipo pia kwenye vyakula tunavyona na mmea. Kwa hiyo tunazo za aina hizi mbili. Kwenye wanyama phosphorus huwa haiwi kama phosphorus kwenye vyakula vyote. Kwenye mnyama phosphorus ipo katika mfumo wa phosphate, wakati kwenye vyakula tunavyona na mmea phosphorus ipo katika mfumo wa phytate. Phosphate ambayo inapatikana kwenye vyakula vyote na wanyama ni kwamba madini hayo ya phosphorus huwa yanafyonzwa kwa haraka sana na huwa pia ni kwamba ndio yanachochea asidi. Wakati phytate ni kwamba ambayo ni madini ya phosphorus ambayo yanapatikana kwenye vyakula vya mmea kama mboga za majani, matunda, jamii ya kunde na jamii ya mizizi kama mihogo, viazi, ni kwamba huwa haifyonzwi kirahisi, ni ngumu kumengenywa. Hivyo kwa mujibu wa tafiti wanakomenta kusema kwamba huwa haichochei uasidi wa aina yoyote.
Vyakula ambavyo sasa kwa tafasiri hiyo, kwa kutumia kigezo cha phosphorus, vyakula ambavyo vitokanavyo na wanyama vina asidi sana kuliko vyakula vitokanavyo na mmea. Pointi ya kuongezea hapa ni kwamba uwepo wa potassium katika vyakula hivi, potassium, magnesium, calcium na sodium kwa vyakula vitokanavyo na mmea, vinafanya vyakula hivi kuwa vyakula ambavyo ni alkaline na sio asidi. Kwa maana hiyo sasa, anayekuja kutuambia kwamba limao lina asidi, ndimu ina asidi, anakuwa anatudanganya. Kwa nini anatudanganya? Ni kwa sababu limao ina kiwango kidogo sana cha protein, lakini pia limao limesheheni madini mengi ya alkaline ambayo ni potassium, sodium, magnesium na calcium na sio phosphorus. Tumekuwa kisayansi tunasema kwamba matunda ambayo 100% ni alkaline ni namba 1 ni limao, namba 2 ni ndimu. Kwa hiyo maana ya kwamba papai lina uasidi kuzidi limao kwa kutumia vigezo hivyo ambavyo vinatumika kisayansi. Ni kwa nini vyakula vinasaidia kwenye kutibu madonda ya tumbo? Zifuatazo ni sababu. Namba 1, vyakula vitokanavyo na mmea ambavyo hivi ni kwamba haviasheni acid vimethibitika kusaidia katika kupambana na shida, kupambana na bakteria ambao wanasikia masuala ya madonda ya tumbo kama ambayo tunaita kwamba ni Helicobacter pylori, H. pylori. Mboga hizo hususan kama cabbage, sukuma wiki, Chinese na masuala ya broccoli au cauliflower ni kwamba zina compound ambayo tunaita kwamba ni isothiocyanate ambazo zimethibitika kupambana na bakteria huyu. Namba 2 ni kwamba vyakula hivi havichochei kuzalisha kwa asidi nyingi tumboni. Asidi inapozalisha kupindukia ni kwamba huwa inatonesha madonda kwenye utumbo, kwa hiyo inakuwa pia kupona kwa ni changamoto. Namba 3, vyakula hivi ni kwamba vinasaidia katika uzalishaji wa seli upya. Ifahamike mwili unajitibu, na unapokuwa na vidonda maanake seli lazima izalishwe mpya ili uje kukava ile sehemu. Vyakula ambavyo vinasapoti mchakato huu wa kuzalisha seli upya ni vyakula vyote vitokanavyo na mmea ambavyo vinasema kwamba asidi yake ni ndogo. Pointi ya mwisho ni kwamba vyakula hivi vitokanavyo na mmea, ifahamike tu kwamba tumboni asidi inatengenezwa na utumbo kwa kutumia ute mzito. Hivyo vyakula hivi huwa vinafanya kazi ya kuenhance, kurudisha ule ute ambao ulikuwa umepotea kwenye utumbo. Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo vyakula vitokanavyo na mmea ni kwamba ni kitovu cha uponyaji kwenye shida ya vidonda vya tumbo. Kwa leo nilihitaji kumfahamisha mgonjwa wa madonda ya tumbo hivyo vitu vichache ambavyo hajawahi kuambiwa na daktari wake au na nutritionist wa aina yoyote. Hata amekuwa akiambiwa, amekuwa akipewa mlolongo wa vyakula vingi sana ambavyo havisaidii. Lakini kupitia utaratibu huu, utaratibu utakusaidia kwa 100%. Naomba kama utakuwa na suggestion yoyote au wazo lolote, basi utacomment kwenye kipengele cha comment. Kwa leo naishi hapa, niseme kwamba kwa